Ukiachilia kwamba mikopo hii imekuwa ikitoka kwa kipindi kirefu na kuna zaidi ya bilioni 233 ambazo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, zimeshatoka kutokana na mikopo hii ya asilimia 10 kuanzia mwaka 2018 hadi mwaka 2023. Kwa sasa, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na nyinyi wasaidizi wake, serikali iliweka kizuizi niseme au zuio la kutoa mikopo hii ili kuweza kupitia upya namna mikopo hii ilivyokuwa inapatikana. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ilikuwa inalazimu lazima vijana hata mwenye wazo atafute wenzake wawe kwenye kikundi, huenda wazo ni la kijana mmoja au mtu mmoja, lakini ilikuwa inatoka kwenye vikundi peke yake. Sasa serikali hii ya awamu ya sita ilitambua changamoto hiyo, na ndiyo maana kuna review inayofanyika ya mikopo hii, na timu ile tayari imeshafanya review hiyo na kuwasilisha taarifa ile kwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, na baada ya hapo itawasilishwa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuweza kutoa go ahead kwa ajili ya kuanza kutoa mikopo tena hii ya asilimia 10, ambapo sasa tunatarajia kuona kwamba kijana mwenye mawazo mazuri yanayoweza kuongeza tija na ufanisi kwenye taifa letu naye akaweza kupatiwa mkopo wa asilimia 10, si lazima awe kwenye kikundi au vikundi na wenzake.